Mkutano wa G20 wa wakuu wa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki uliokuwa umepangwa kufanyika leo mjini Arusha, kaskazini mwa Tanzania, umeahirishwa baada ya Rais wa Burundi Pierre Nkurunziza kushindwa kuhudhuria wala kutuma mwakilishi ama taarifa yoyote. Akitoa taarifa ya kuahirishwa mkutano huo, mwenyekiti wa baraza la mawaziri wa nchi hizo, waziri wa mambo ya nje ya ushirikiano wa Afrika Mashariki wa Tanzania Augustino Mahiga, anasema sheria za kufuata katika mkutano huo hazijakamilika.
Marais na wawakilishi wao walipokuja, tulikuwa bado na matarajio kwamba pengine Burundi wangetuma taarifa au wangetuma mwakilishi, lakini mpaka tulipoanza mkutano asubuhi hii kulikuwa hakuna neno, hakuna tamko, hakuna mwakilishi kutoka Burundi. Kwa hivyo wakuu wa nchi au wawakilishi wao walipokutana wakaona kikatiba hawawezi kuendelea na mkutano, na hata kama wangekuwa wanazungumza, mazungumzo yao hayangekuwa na mashiko ya kisheria na maamuzi ya kisheria.
Kumradhi msikilizaji, mtazamaji, ni Waziri Mahiga wa Tanzania, waziri wa mambo ya nchi za nje, akizungumza katika mkutano wa 20 wa wakuu wa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Na baada ya kuahirishwa mkutano huo, baadhi ya washiriki akiwemo mkurugenzi wa Baraza la Biashara la Afrika Mashariki Peter Mathuki amesema licha ya tukio hilo hakuna athari kubwa katika sekta ya biashara. Mkutano huo wa viongozi ulikuwa miongoni mwa masuala mengine yaliyojadili mapendekezo ya kusuluhisha mzozo wa Burundi yaliyofikishwa na mpatanishi mkuu wa mzozo huo Rais Yoweri Museveni wa Uganda.